Yangu hapo ofisini kwangu, maana amegongwa karibia tu anataka kuvuka aende kwenye ofisi yangu pale.
Mm.
Wakamfuata binti yangu akamwambia, mamako yuko wapi? Asema yupo nyumbani hajaja.
Mm.
Anasema da, mwambie mamako yeye ni kiboko kabisa. Yaani mamako, mamako ana Mungu kweli.
Mm.
Sasa kwa nini ameamua kuua usafiri wa watu?
Mm.
Kawa namuuliza binti yangu, haya mamako ni kiboko, tutamuogopa sasa.
Mhm.
Mimi nimefika saluni, yule binti akaniambia, nikamwambia huyo paka mwenyewe yuko wapi?
Mm.
Akasema wameshindwa hata kumshika hapo, ikabidi wachange pesa watafute mtu waje wamzoe hapo.
Mm.
Akasema hata mimi hapa wamekuja kunichangisha nitoe 500 ili tutafute mtu amuondoe.
Mm.
Basi mimi nikawa nimecheka tu, nikaona kama utani kwamba ajali za barabarani si za kila siku.
Eh.
Nikanyamaza tu. Baadaye yule mtu aliyokuwa amemfuata binti yangu akaja tena. Akanikuta akaniambia, dada umekuja? Nikamwambia ndio. Akaniambia da, hawa watu wa maeneo haya wanatakiwa kuogope sana.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu gani? Unajua si hali ya kawaida, ungemwona huyo paka alivyokuwa amegongwa wewe mwenyewe ungeshangaa sana. Tumezingira tukamwangalia, ni ajali gani inamgonga paka eneo la mdomo tu, huku kwingine isimgonge, amegongwa na kitu gani?
Mm.
Nikamwambia hata mimi sijui, maana sijamuona.
Mm.
Alafu mtu paka imegongwa kwenye mdomo afu imwage damu nyingi namna hii.
Mm.
Nikamwambia hizo ni imani tu, ni ajali kama ajali nyingine.
Mm.
Sasa jana jioni kabisa kama saa 12 hivi
Mm.
kaja dada mmoja hivi, juzi yake anaonekana alikwenda saluni kuhudumiwa kusukwa nywele mpya kabisa, akaja.
Mm.
Akakuja ananiambia, mama, naomba nifumue hizi nywele alafu uniweke dawa. Nikamwambia sawa, tukapatana bei.
Mm.
Tukapatana bei, akaniambia nifumue. Nikamwambia mbona lakini hizi nywele ndo zimesukwa jana?
Mm.
Akasema ndio, lakini mimi napenda huduma yako, nifumue tu niweke dawa. Wakati namfumua sasa, hapo ninapofanya kazi kwa ng'ambo ya pili, kuna baba mmoja yuko hapo ni Muislamu
Mm.
na mtoto wake naye ana saluni kama ya kwangu.
Mm.
Sasa yule dada akaniambia, huyu baba mwenye hizo frame hapo yupo? Nikamwambia mimi sijui. Akasema nasikia anaumwa. Nikamwambia mimi sijui kama anaumwa, lakini wiki iliyoisha nilimuona akitoka hapo na gari yake.
Mm.
Akaniambia nilitaka niende hapo
Mm.
maana kule kwetu kuna babu yangu mkubwa ndio mganga wa huyo baba, lakini babu yetu Jumanne usiku wa kuamkia Jumanne amekufa.
Mhm.
Nikamwambia unasemaje? Akaniambia yeye babu yetu huko Upareni, huyu baba anaondokaga na familia yake anakwenda huko, ndio huko anakwendaga kuchukua sijui manini ya kuja kumkinga hapo na wachawi na nini.
Mm. Mm.
Lakini usiku wa Jumanne babu yangu amepata stroke tu, usiku amekufa.
Mhm.
Sasa mimi sina nalo la kwangu nafikiria sasa.
Mm.
Nikamwambia mimi sijui kama anaumwa. Akasema yeye, yani hawa watu wanapenda sana ushirikina, wanaondoka hapa familia nzima.
Mm.
Babu yangu asubuhi akiamka asubuhi anawakuta hapo nje, babu anaanza kuwahudumia.
Mm.
Sasa nikajiuliza, huyu dada sijamuita wala sijawahi kufikiri kuchunguza maisha ya jirani zangu.
Ndio.
Huu ujumbe umekujaje na nini kilichotokea usiku wa Jumanne hapa kati ya kazi kwangu?
Mm. Mm.
Nikatambua kwamba ni Mungu tu mwenyewe amenionyesha kwamba hilo lililokuwa linataka linanitesa limeshakwisha.
Mhm. Mhm. I see.
Yaani nikasema nikuhadisie tu jinsi uhalisia jinsi ulivyo, maana nikiandika message nitaandika nyingi utashindwa kusoma.
Kweli.
Yaani nimemshukuru Mungu, usiku nimejikuta ninafanya tu maombi ya kumshukuru Mungu, ninalia kwa sababu ni kweli nimeteseka sana katika ile eneo la biashara. Watu wanakuja wanafungua leo, kesho wamefunga, wanafungua leo, kesho wanafunga, lakini mimi nimedumu sasa hivi pale ni mwaka wa 8 huu.
Mm. Ndio.
Sikuwahi kukata tamaa ya kusema nihame. Watu wananiambia hapa utalogwa, hapa sijui utachukuliwa nyota, hapa sijui utafanyweje.
Mm.
Mimi nikawa naangalia tu ile riziki Mungu anaonipa nasogeza, na nilikuwa nimebanwa na madeni kweli. Wiki iliyoisha ndo nimemaliza kulipa kodi ya frame. Baba alionipangishia frame alinivumilia.
Mm.
Nilikuwa nalipa, yani nalipa deni, silipi kodi, nalipa deni. Nakaa miezi 3, nakaa miezi 6, naenda kulipa hii miezi mitatu, miezi mitatu mbele nadaiwa deni.
Mm. Mm.
Baba akawa ananisihi sana, ananiambia mwanangu, mbona sasa hivi haufiki kwenye malengo ya kulipa kodi?
Mm.
Nikamwambia baba, changamoto tu, nihurumie, ipo siku nitalipa. Juzi wiki iliyoisha nimeona Mungu, yani kila ninapoingia pale saluni namuona Mungu kabisa, yani wateja wale wote waliokuwa wameondokaga wamerudi, na wengine wanakuja hata sijui wanatoka wapi.
Mm.
Kila ninapomwambia mtu hii kazi nafanya kwa shilingi fulani, anatoa na hela ya soda anakuachia. Ni kitu ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu.
Mm. Ndio.
Kwa kweli ni mahali ambapo sio mzunguko wa hela sana, lakini kwa kiwango ninachofanya kazi ningetakiwa niwe nimepata pesa nyingi sana, kwa sababu huduma ninatoa huduma inayostahili.
Mm.
Lakini kwa sasa ninamshukuru Mungu
Mm.
na kuomba tena nikiendelee kumuomba Mungu aendelee kukulinda na kukutunza,
Amen.
uendelee kutushikilia hivi, na sisi tukiwa tuna imani ya Mungu kwamba Mungu mwenyewe ndo anayetuvusha katika kila jambo ambalo tumeliona ni gumu.
Mm.
Yangu ni hayo tu mtumishi. Mungu akulinde sana na kukutunza.
Aise, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki. Huo ni ushuhuda mkubwa sana, na yamekuwa ni maombi yetu madhabahuni kwa kweli, watu watoke. Yaani sasa nashukuru hata umeona kuna namna. Yaani kuna watu wengine wanakuwa hawaelewi kabisa tunavyosema kwamba wanatakiwa wasimame na vitu vyao, kwa sababu wengine wanatumia nguvu zingine kwa ajili ya kukufunika wewe kwenye mambo yako, lakini sasa kuna watu wengi sana hawaelewi hicho kitu.
Ndiyo
Yaani Mungu akubariki sana, na ndio maana Mungu akatengeneza hicho kitu, akaharibu hayo maagano na mapando ambayo walikuwa wamepanda, na kuna namna ulikuwa umefunikwa ili mambo yako yasiende vizuri kwenye biashara yako.
kabisa mtumishi,
Halafu sasa baada ya yote kutokea, Mungu akamtuma shahidi ambaye hata hakujua ni kitu gani kimetokea kwako hapo, na akaja akaelezea kila kitu kama anakuletea taarifa.
kabisa. Na wala sikumwambia kilichotokea, nilisikiza tu ule ujumbe nikasema namshukuru Mungu kwa moyo moyo, lakini nitafanya maombi usiku ya shukrani.
Mm.
Na nikaja nikafanya maombi. Kweli mtumishi, ni kitu ambacho kimenipa maajabu makubwa sana mpaka sasa hivi sijui hata nawaza nini mpaka sasa hivi, sijatulia hata kwenye akili yangu kumshangaa huyu Mungu wa mbinguni.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho sikutegemea kabisa. Na huyo dada si kwamba ni mgeni, namuonaga, lakini tangu nimefungua saluni sijawahi kumhudumia.
Mm.
Jana ni siku ya kwanza kabisa kushika kichwa chake mimi namhudumia, na ndio siku ya kwanza naye kuniletea huo ujumbe.
Mm.
Nikilinganisha na matukio yaliyotokea, naona kabisa kuna nguvu kubwa Mungu ameiondoa juu ya adui zangu, yaani ameiondoa na kuifutilia mbali.
Mm. Mm. Mm.
Naamini hivyo mtumishi.
Kabisa kabisa, ndo kilivyotokea.
Kabisa mtumishi, tumshukuru Mungu.
Amina. Unaitwa nani?
Amina mtumishi, Mungu akutangulie.
Amina. Sasa usiache kumshukuru Mungu kwa kitu alichokifanya, ni kikubwa sana kwenye biashara yako.
Ndio mtumishi.
Na hata kama napenda kulisema hili, hata kama kuna kanisa unasali, Mungu anapenda sana moyo wa shukrani. Kwa hiyo hata kama kuna sehemu unasali, kuna mtumishi labda unamfahamu, unaweza ukaenda ukamwambia na akaiombea sadaka yako. Yaani lazima umshukuru Mungu kwa sadaka yako, alafu sasa yeye aanze sasa kulinda uchumi wako kwenye biashara yako. Ni muhimu sana, ili jambo ni la kiroho.
Amina mtumishi, nami nakuahidi kwamba tangu jana nilivyopata huo ushuhuda, pesa niliyopata jana jioni nimetenga kiasi fulani, nikimaliza hitimisho la mfungo wa siku ya Ijumaa ambapo tutafungua Jumamosi asubuhi,
Mm. Mm. Ndio.
nitaiachilia hii sadaka madhabahuni tu kwenye siri za Biblia, uendelee kunifunika kwa damu ya Yesu.
Mm. Amina, Aminaeli.
Ndio, nimeahidi hivyo mtumishi, na nimeshaanza kutenga sadaka, nitaitoa.
Mungu anakupenda sana na atakusaidia zaidi, Aminaeli.
Amina mtumishi, uwe na siku njema.
Amina, ubarikiwe sana kwenye biashara yako.
Amina mtumishi, nawe pia Mungu akulinde.
Amen.
Haya.
Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 17 linasema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Lakini pia Zaburi 50 mstari wa 23 neno la Mungu linasema, atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza.
Naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Mungu akubariki sana uliyetushirikisha ushuhuda huu, ni mkubwa sana, na Mungu ataendelea kutenda zaidi na zaidi kwenye biashara yako. Ninazidi kukuombea madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe sana. Mungu ameshafungua mlango wa mafanikio yako, na Mungu ataendelea kukuinua kwa viwango vikubwa sana. Endelea kumpenda Mungu, endelea kumfuatilia Mungu, endelea kusikiliza mafundisho, endelea kujifunza zaidi madhabahuni, na Mungu atakupeleka viwango alivyokusudia kukupeleka. Umebarikiwa na Bwana Yesu.